Kwa hapa tunapeleka malalamiko, tunadai bakaa zetu, kumbe tunapelekea fisi, eh? Tunachukua mbuzi tunapelekea fisi. Ametumbuliwa na rais, wamekuja tena wameupa ukandarasi zile zile hela ambazo zilikuwa kwao. Sasa hii namna gani ndugu zangu? Halafu unachukua hela unaanza na kutaka ubunge. Tokoka la kebi. Tuendelee. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu ananifukuza sasa, naona kama muda kameisha. Sisi watu wa Geita, hususan watu wa jimbo langu, lakini na wana Geita pamoja na mbunge mwenzangu Kanyasu, nampongeza sana. Tumekaa na wewe kuhusiana na matatizo ya wana Geita, swala la Mizingamo, swala la Vigingi, swala la Katoma. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Madini, hebu jifikirie, tumeanza kuwaimbia wakina Shayo toka 2008. Maeneo mnayoyataka yalipeni, ambayo hamyataki waacheni watu waendeleze. Tunaambiwa tunalipa, tunafanya tathmini. Halafu sasa hivi wale kutuijomboka eti hatuna kazi nayo. Hatutoki bure mpaka hela. Tumeelewana Waziri Mkuu, Naibu Waziri Mkuu, au kunisikilize unachati? Kwa hiyo nikuombe Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu pamoja na Waziri wa Madini, tunaomba sana ndugu zetu wa GGM ili twende pamoja. Mimi sina shida na mzungu, sina shida naye, safi kabisa, wazungu roho yao nyeupe. Lakini hawa ndugu zetu tulikaa kwako tukaomba bakaya toka 2018 mpaka leo hatujapewa. Yaani chenji ya bajeti yetu hatupewi. Geteto de Bamsaba, wakati mimi daktari wasipotoa hela tokokala nabo kebi. Sasa Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, nisije nikakuharibia mkutano. Nampongeza sana ndugu yangu Shigela, ni mkuu wa mkoa mbunifu. Yalivyotokea machafuko ya bandari ameandaa ziara, tumefanya kazi vizuri, watu wetu wametuelewa. Nampongeza pia mkuu wangu wa wilaya, nimekuwa na wakuu wa wilaya kwa kweli, lakini nakupongeza, unafanya kazi nzuri. Tunakuona unafanya vikao, unahamasisha, unatusemea na wabunge wasije wakakurubuni na wewe ukawa na mbunge wako mfukoni. Tusimamie sisi ndo wabunge na hatutoki bado. Mheshimiwa Mama Chatanda, mwenyekiti wangu, wajumbe wangu wamekuja hapa kumuona Mheshimiwa Doto. Wala mimi sijisifu, mimi kule walishasema, walishamaliza, mimi ni mbunge wa kudumu. Noro na leo ambao wao hawatokubana. Wangapi wanasema mimi ni mbunge wa kudumu? Wanyoshe mikono juu. Wabonaroro wale mnaonyemelea, mimi sina shida, we njoo, ukipungukiwa na mafuta na kuwekea, tusubiri 25. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, tupeleke salamu nyingi sana kwa Mama Samia. Mkoa wa Geita na jimbo la Geita hatuna deni na mama. Deni letu ni kwenu wasimamizi. Tumeletewa fedha nyingi, tusaidieni tunapoona pesa zinachakachuliwa. Njoni mfanye ziara, mkemee, na wale ambao hawafai watoweni ili tuende mbele. Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, karibu sana. Na mimi nimefurahi sana Naibu Waziri Mkuu, kwa sababu kwenye timu yetu na mkuu wa mkoa ya ziara ulikuwa unaanza wewe namalizia mimi, ulikuwa unanimalizia sana maneno, lakini naangalia muda nikuachie. Lakini kwa sasa mimi ndo Ally Kamwe wa Geita, kwa hiyo nitakusemea mpaka wewe kule Bukombe. Asanteni sana.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.